Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2022, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aagiza usalama uimarishwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yatoa maagizo matumizi tozo, habari katika ukurasa wa 20. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo ni Dr. Mwinyi ataka kujua fedha zinapotelea wapi, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa agiza waliojenga VETA wakamatwe, habari katika ukurasa wa 7. Bosi TSN ateuliwa mjumbe bodi TBC, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika soko kuu Mwanza kivutio fursa ya uchumi, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Malkia Elizabeth wa pili afariki dunia, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika TAMISEMI yatoa maelekezo hadhi ya walimu, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Ijumaa ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo, ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kizungumkuti cha tozo moto, CCM yapigilia msumari, yaielekeza serikali hatua kadhaa za kuchukua. Chadema wachumi wafunguka, wasema imechelewa, wasisitiza tozo kufutwa, wengine watetea. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika afya serikali yaondoa ulazima kuvaa barakoa, usafi pale pale, habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Mwinyi atwisha mzigo bosi zaeka, habari katika ukurasa wa 2. Kero zinazotesa walimu nchini, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia NDC iongeze wigo wa mafunzo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika usalama wa watoto 1200 upo hatarini, habari katika ukurasa wa 5. Mtoto auza mkono, uzembe hospitalini, uchunguzi waanza, habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti Mwananchi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti hili Ijumaa ya leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yaridhishwa matumizi ya tozo, yampongeza Samia kwa jinsi zilivyotumika kutekeleza miradi, kusikiliza maoni, ushauri wa wananchi, mafanikio kuhusu sensa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika ACT yafumua baraza kivuli la mawaziri, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika UDSM yatoa mrejesho utafiti kilimo cha uyoga, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni sakata la tozo, CCM yataka hatua kunusuru wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Majaliwa ng'aka kibanda cha mlinzi kugharimu milioni 11, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baroni tuhuma za utapeli wanawake, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mtumishi kutoka Sumbawanga apewa cheo kinachoogopwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika DC ashtuka watoto kunajisiwa wakiwa kwenye magari ya shule, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Korea yaipatia Tanzania mkopo trilioni 2.3 miradi ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Samia ataka mafunzo ya uongozi yapelekwe ngazi ya wilaya, mikoa, habari katika ukurasa wa 4. Taasisi ya Mo Dewji kutoa milioni 100 Muhimbili, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari za michezo na burudani limeandika Mgunda afunguka, Simba itapambana, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi, ninalo gazeti Raia Mwema mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yamweka pabaya Mwigulu. Kamati kuu ya CCM chini ya Samia yatoa maelekezo mazito kwa serikali. Habari katika ukurasa wa 4. Yakiri sintofahamu ya tozo ni kubwa, Chadema yasisitiza Mwigulu ang'oke.
Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika sakata la anayedaiwa kuuawa na polisi, familia ya mvaa IGP Wambura, baba mzazi asema polisi hawawezi kujichunguza, ataka tume huru. Habari ni katika ukurasa wa pili. Vishikwambi vya sensa vyazua balaa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili. Mkurugenzi Zaeka atakiwa kuanza na CAG. Habari ni katika ukurasa wa 5. Wakili apongeza ahadi ya waziri Nape Nnauye. Habari katika ukurasa wa 6. ACT yapangua baraza la mawaziri. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kamati kuu CCM yatoa maelekezo kwa serikali tozo mpya za miamala, yataka maoni ushauri wananchi ufanyie kazi. Rais Samia Dr. Mwinyi uwapongezwa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Uhuru limeandika Samia, wanawake wapewe uongozi vyombo vya ulinzi, mawaziri kunolewa chuo cha jeshi. Habari katika ukurasa wa pili. Mmoja uji Muhimbili uwazidi kusaidia watoto wenye saratani. Habari katika ukurasa wa 4. Vinara wa kuwalaghai wasichana wanaswa. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa akemea matumizi mabaya ya fedha za umma. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Uhuru ni Rais Mwinyi atoa maagizo zaeka. Habari katika ukurasa wa pili. Mila ya uegeshaji dawa ya mvuto samba inavyoweka rehani maisha ya wasichana. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Malkia Elizabeth wa pili afariki dunia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenyewe limeandika CCM yampongeza Rais Samia kusikiliza wananchi kuhusu tozo. NEC iliyokutana wiki hii imevutiwa na utendaji wa Rais Samia na kusisitiza anajali sauti ya wananchi. Washauri serikali ifikirie namna nzuri ya kubana matumizi ili kurahisisha upatikanaji wa maendeleo. Habari katika ukurasa wa 4. Taasisi ya Mo Dewji yatoa milioni 100 matibabu ya saratani kwa watoto. Habari katika ukurasa wa 8. Watano kati ya 95 wanaotumia ARV wanaacha dawa hizo. Habari ni katika ukurasa wa 5. Gazeti hili likiandika wanaohama kwa hiari Ngorongoro waboreshewa utaratibu. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika CSSC yajipanga kuwezesha vituo vya afya vya makanisa kujiendesha. Habari ni katika ukurasa wa 5 gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi apata ukuta mpya wa CAF, ajifungia kwa saa moja na Mayele Aziz Ki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika tupo live Lilongwe na Sadam Sadiki walete Simba mzuka mwingi watengewa mihela. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa Mgunda tulieni muone, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika machale ya mchezo Arteta, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kipa Azam Bala, habari katika ukurasa wa 8. Sare za vigogo Singida, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Twiga Stars kazini COSAFA, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo ni Tanzania Prisons vs Mbeya City saa 10 kamili jioni Sokoine Mbeya. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkataba Mayele ni benki inayotembea, Yanga yamfanyia kufuru, mshahara wake mpya noma, marupurupu kibao. Mshahara wa Mayele kwa mwaka ni milioni 194, kwa mwezi milioni 16, wiki ni milioni 4, siku ni shilingi 578,571, saa ni 24,107, dakika ni shilingi 400, sekunde ni shilingi 6.6. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika baada ya kukabidhiwa Simba, Mgunda achimba mkwara, aanza na wa Malawi, atoa onyo Coastal waikomalia Simba.
Simba Sports Club washtukia wamtafuta mbadala wa Kapombe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ikijiandaa kimataifa, Nabi apata tiba ya Diarra Yanga. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Liverpool wamefikia mwisho wao. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion Ijumaa ya leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako. Gazeti Champion linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.